Jina naitwa Benedict, ni afisa habari wa timu ya Greenland Football Club ambayo makao makuu yake yapo Kagera Sugar.
Ndio.
Sisi binafsi maandalizi yetu ni mazuri sana, kwa maana kwamba tunawajua wapinzani wetu ni timu nzuri, lakini sisi tumejiandaa vya kutosha kuelekea kwenye mchezo wetu utakaofanyika Jumatatu Kaitaba. Hivyo ni wasihi mashabiki kutoka sehemu mbalimbali waweze kujitokeza kwa wingi kuja kushuhudia vipaji, kwa sababu sisi pamoja na benchi zima la ufundi tumejiandaa muda mrefu. Tumetoka kucheza na Mtibwa Sugar, matokeo hayakuwa mazuri, lakini tulipambana kadri ya uwezo wetu. Kwa hiyo tunaamini kwa mechi inayofuata benchi la ufundi haliwezi likaruhusu pia kufungwa kwa mara ya pili, lakini tunawajua wapinzani wetu sio timu mbaya, ni timu nzuri, na watu pia wategemea kwamba ile ni Kagera Sugar derby, ni derby kwa maana kwamba ni timu kubwa zote kutokea mkoa wa Kagera, zimekuwa zikishiriki michuano tofauti tofauti.
Ndio.
Yes, kwa hiyo mashabiki wategemee mpira mkubwa sana utakaofanyika siku ya Jumatatu.
Mnakwenda kucheza na timu ambayo kwenye michuano ya FA imesonga mbele baada ya kumtoa mkubwa anayeshiriki ligi kuu bara ambaye ni Dodoma Jiji. Nyie mliondoshwa dhidi ya Mtibwa Sugar. Kuna namna mnamhofia mpinzani wenu?
Mpinzani wetu hatumhofii isipokuwa tunamheshimu. Leo tena ni timu ambayo tumekuwa tukicheza nayo mara kwa mara, tunawajua ni timu nzuri, hatuwezi tukaihofia hata kidogo, ila isipokuwa tunaiheshimu. Tunaheshimu benchi lao la ufundi, wachezaji tunawajua vizuri na wenyewe wanatujua vizuri. Kwa hiyo mpira utakuwa wa kimbinu zaidi, kwa sababu sote tunajuana. Kweli wamecheza, wamefanikiwa kwenda hatua ya inayofuata, sisi hatukufanikiwa, lakini wao wanatufahamu, sisi tunawafahamu. Kwa hiyo hamna hofu yoyote isipokuwa tunawaheshimu kama wapinzani
Mmecheza mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar FA. Kuna namna ilikuwa ni imewapa maandalizi tosha ya kujiandaa dhidi ya mchezo huu dhidi ya leo tena?
Sahihi, kwa maana kwamba Mtibwa ni miongoni mwa timu nzuri, timu kongwe Tanzania. Tukizungumzia timu kongwe Tanzania, Mtibwa huwezi ukaacha kuitaja. Kwa hiyo ulikuwa ni mchezo mzuri kwa maana kwamba ilitufanya pia tukajiandaa muda mrefu kwenda kuwakabili Mtibwa, na ukizingatia sio kwamba walitufunga kizembe, ilikuwa ni mechi ngumu, dakika za nyongeza, dakika 94 ndo walipata goli. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani tulicheza vyema sana, lakini bahati haikuwa kwetu. Kwa hiyo Mtibwa ilitupima kuona kwamba katika mwelekeo wetu, tukaona wapi tulikosea, ambapo naamini makocha pamoja na benchi zima watalifanyia kazi eneo hilo. Ndio.
Hapa katikati hapa kujiandaa na mechi hiyo ya ngao ya jamii, kuna mechi ambazo labda mtacheza kwa ajili ya kujiweka sawa kwa ajili ya mchezo dhidi ya Leo Tena?
Samahani, unaweza kurudia?
Nasema hapa katikati hapa kwenye muda uliopo wa maandalizi kuna mechi za kirafiki ambazo mtacheza kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Leo Tena ngao ya jamii?
Ya, tumecheza michezo kadhaa katika kujiandaa. Tumecheza na under 20 ya Kagera Sugar, lakini pia tumecheza na Kagera Sugar senior team. Lakini kwa sasa hivi hatuwezi tukacheza mechi yote ya kirafiki, kwa maana kwamba tupo kwenye kipindi cha recovery, wachezaji wapate muda mzuri wa kupumzika, muda mzuri wa kufuatilia mazoezi ya mwalimu. Kwa hiyo program zote huku nyuma tumeshamaliza. Sasa hivi tunachokisubiri ni mechi ya Jumatatu.
Imani ni kubwa kwamba kikombe kitarudi kwenu au mtakichukua nyie?
Ya, kama uongozi tuna malengo, malengo ikiwa mojawapo ni kuchukua kikombe hicho na kikombe chochote kitakachokuwa mbele yetu, kwa sababu timu ni kubwa, timu ina mashabiki wengi, timu ina viongozi sahihi. Kwa hiyo ni matumaini yangu baada ya mechi tutaongea kitu ambacho kitakuwa kizuri zaidi, na niwaahidi tu mashabiki wa Greenland Football Club kwamba tunaamini na lengo letu ni kuchukua kombe hili, japo mpinzani wetu ni mzuri, lakini ninaamini kombe litakuwa upande wetu.
Ndio.